Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Awi soja, awi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam ambaye pia ni mwenyekiti wetu wa kamati ya usalama ya mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Albert Chalamila, makamishna wasaidizi wote wa mikoa yetu mitatu ya Temeke, Ilala na Kinondoni, lakini kwenye vikosi vingine vyote, maafisa na askari kutoka kwenye kamisheni zote, kamisheni ya intelijensia, kamisheni ya CID, kamisheni ya ushirikishwaji wa umma, kamisheni ya operesheni, kamisheni ya uchunguzi wa kisayansi, lakini kamisheni ya utawala. Leo sisi tuna furaha. Tuna furaha kwa sababu wewe umeuona umuhimu na umekuwa ukinieleza mara kadhaa unataka kukutana na wapiganaji wako. Umekuwa ukitaka mara kadhaa kutaka kukutana na wapiganaji wako, na mimi nikaongea na maofisa nikasema kwenye moja ya baraza la askari, hili ndio baraza letu la askari, kama yalivyo mabaraza mengine kwenye serikali za mitaa, kama yalivyo mabaraza kwenye serikali kuu, kama yalivyo mabaraza ya kisheria kwenye legislative bodies, yani kwenye bunge. Sisi askari kama taasisi ya kijeshi ambayo imeundwa kisheria, pia hii ni sehemu ya mfumo wa uendeshaji wa jeshi la polisi. Kila mwezi kuwa na baraza la askari. Malengo makubwa ni kuwasikiliza nini wanaweza kushauri katika masuala muhimu ya kuzuia vitendo vya kihalifu, lakini pia kufanya tathmini ya kinachoendelea ndani ya mwezi, na mwisho kufanya maamuzi ya haraka ya muda mfupi na wakati mwingine ya muda mrefu ya kuzuia vitendo vya kihalifu. Haya ndio madhumuni ya baraza. Kwa hiyo bila kupoteza muda, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ambaye kusema kweli umekuwa karibu sana na sisi tangu umefika kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam, umetupa maelekezo mengi muhimu, umetusaidia sana ushauri katika mazingira magumu. Naomba nitumie fursa hii kukualika sasa rasmi uongee na wapiganaji wako. Awi, awi.
Nakwepa kidogo podium kama vile imekuwa ndefu kunishinda. Nakushukuru sana Afande ZPC Muliro kwa kunikaribisha, wewe pamoja na afande commissioners wote ambao wako hapa, pamoja na wapiganaji wote ambao leo nimewakuta hapa mkiwa na afya njema. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru sana
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mnatakiwa kuitikia kazi iendelee.
nilikuomba ZPC kwamba angalau nisalimiane na askari wote, lakini ukaniambia leo kuna baraza, na nikafarijika sana leo kufika kwenye baraza hili ili angalau tuweze kuzungumza machache. Kwa wale ambao hamnifahamu, naitwa Albert John Chalamila. Dar es Salaam ni mkoa wangu wa nne, kuanzia Mbeya kwenda Mwanza kwenda Kagera na sasa nipo Dar es Salaam. Na namshukuru Mungu kwamba kazi hii tunaendelea nayo, na namshukuru Mungu kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaendelea kutuamini vijana. Nimeianza kazi ya ukuu wa mkoa nikiwa na miaka 33 kasoro kwenda mwaka wa 34 kabla. Na wakati huo nilikuwa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Iringa, kazi ambayo nimeifanya nikiwa na below 32 kwa muda kidogo. Na ndipo pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaniteua pia kwenda kwenye tume kadhaa ambazo mojawapo ni ile iliyokuwa inahakiki mali za chama. Lakini kaona kuna umuhimu mkubwa wa kuja hapa. Wazungu huwa mara nyingi kabla hujazungumza na watu wanajitambulisha angalau kwa profile kidogo, ili angalau kujengeana confidence tunapozungumza kwa pamoja. Kwa hiyo nizungumze machache, huwa mara nyingi sipendi sana kupoteza muda. Nimshukuru sana Afande ZPC Muliro. Mimi pamoja na kwamba ni RC, lakini mara nyingi nimekuwa nikipata nondo nzuri za kiushauri kutoka kwake. Hebu naomba tumpashie kidogo.
Pasha, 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 pasha kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuweza kukubali ushauri kutoka kwa wapande wetu Manne Muliro Manne. Pasha, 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 pasha. Damu, haki, weledi na uadilifu. Zinga mafanikio yetu.
Kwa bahati mbaya, sio kwa sababu niko hapa kwenu, hapana. Nikiwa Mwanza nimemfahamu afande. Mimi nimefanya kazi kama mkuu wa mkoa wa Mwanza na afande amefanya kazi kama RPC wa mkoa wa Mwanza. Lakini kama nakumbuka vizuri, wakati nimefika Mwanza akaja ofisini akaniambia inabidi uwe na kijana ambaye ataangalia muda wote usalama wako. Nilimwambia subiri kwanza, kama nakumbuka vizuri. Nilimwambia subiri kidogo kidogo kwanza. Kwa mpaka baadaye nakuja kutoka Mwanza na afande pia anatoka Mwanza, nilikuwa bado sijawa na kijana huyu ambaye anaangalia usalama wa karibu. Sasa mkija mkaniuliza kwa nini, nitakuwa na majibu mengi baadaye. Lakini tulikuwa tunazungumza mambo mengi ya kiutawala na ya kiushauri, kwa sababu wakati fulani wanasema unapokuwa na umri fulani inakusaidia kuwa na experience ya mambo kadhaa. Sema when you have a certain age, then you acquire certain experience to be shared with your colleagues. Sasa hiyo experience ndio hiyo ambayo leo nasimama kwa dhati kwamba ndio inayotusaidia kwa dhati kabisa kuongoza mkoa wetu. Mkono wangu wa kushoto ni cohesive apparatus of the state, ni vyombo vya kidola ambavyo vyombo vya kidola makamishna hao wote wakizembea, ambao ndio wanafanya kazi na nyie moja kwa moja, manake mimi mkoa wa Dar es Salaam siwezi kuongoza kabisa. Kwa kama kutakuwa kuna amani, kama kutakuwa kuna ustawi wa haki, manake kwa lugha nyepesi vyombo vya dola vimesimama imara katika kuhakikisha yote hayo yanakuwa.
Kwa hiyo nikushukuru afande, lakini pamoja na makamishna wote kwa kazi pia nzuri sana ambayo tunaendelea kuifanya katika mkoa wetu, na naamini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ndiye amiri jeshi mkuu wetu, analifahamu hili pia. Lakini jambo la pili, huwa namwambia afande kwamba moja ya kitu ambacho huwa nasikitika sana ni kuona askari anaharibikiwa. Anaharibikiwa in which sense? Katika mambo ambayo kwa jicho lake anaweza kuiona hatari hata kabla hajaharibikiwa. Kwa mfano, afande, juzi ukiwa safari kidogo, tukiwa na Kamishna Pupa, nilikufuatia message baada ya tukio kidogo la mauaji yaliyotokea pale Kinondoni. Watu wakasema Bwana Chalamila aliagiza kukamatwa kwa Dada Poa, na kwa mantiki hiyo agizo la mauaji amelitoa yeye. Sasa you can imagine kwamba kama nilisema Dada Poa akamatwa, kwenye coherence ya logic ambayo haikuhitaji kwenda chuo kikuu kuifahamu, unaweza uka-argue tu either categorically au kwa syllogism ya kawaida kabisa, na ukadraw conclusion kutoka kwenye premises utakazoset ili kuweza kupata philosophy ambayo ni nzuri zaidi, na baadaye ukaepuka ile fallacy ya hasty generalization. Kama ulitumwa kwenda kutafuta Dada Poa, mbona mauti yalimkuta mtu ambaye sio Dada Poa? Sasa vitendo fulani vikitokea, hata viongozi wenu hapa wa jeshi la polisi nao wanasikitika vile vile. Nikiwauliza mara PC nao wanasikitika vile vile. Kwa hiyo jambo la kwanza, huwa sipendi kabisa mpiganaji yoyote aweze kuharibikiwa. Kwa message yangu ianze kwamba kila mmoja kwa nafasi yake ajitambue, ajue kwamba kuna vitu vya kijeshi utakavyotetewa kijeshi, na when it comes kwenye line nyingine utaubeba mzigo wako mwenyewe. Na mjue askari kwenda mpaka kuwa askari sio jambo la dakika mbili tu kwamba anakuwa askari, kama ambavyo sisi watu tunatangaza tunasema kesho kuna interview ya mtendaji wa kata, na akishinda ni mtendaji wa kata. Lakini kuja kuwa askari kwanza is a gradual process, ni mchakato wa taratibu, lakini zaidi ni mchakato wa kiweredi wenye upembuzi mzuri mpaka kufikia hatima ya huyu kuwa askari, kwenye mikono ya interview, kwenye mikono ya chuoni na kila kitu. Kwa hiyo cost na gharama tu zile kwa ujumla za mpiganaji mmoja kutoka ndani ya jeshi, gharama hiyo ni kubwa sana. Kwa mimi niendelee kuwaomba sana ndugu zangu kwamba tuendelee kusimama katika utambuzi. Let's all have self-consciousness, self-felicity, self-control and self-awareness. Wote tutakapokuwa tumefikia level hiyo, tutakuwa tumefikia sehemu nzuri sana. Mnakumbuka nikiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, iliwahi kutokea askari wamesimamisha gari, halafu yule bwana akawa na yumba yumba, kaendelea kwenda, wakafika mahali wakamsimamisha, wakamshusha kwa nguvu pale kwenye gari lake. Baada ya muda, kama mnakumbuka, yule dereva akafariki, na inasemekana kwamba alifia kwenye mikono ya askari. Sasa juzi nimetoa philosophical statement yangu ndogo sana, nikasema mtu akifia kwenye mikono ya askari, askari kaua.
Akifia hospitali, hayo ni mapenzi ya Mungu. Asiye na akili hawezi kunielewa. Maana yake ni nini? Kwamba askari muda wote ni lawama, lakini daktari kwa kuwa tumempeleka hospitali, kile kifo ni Mungu kataka. Lakini ukweli ni kwamba kifo cha mwanadamu kipo mahala popote, whether ni kwenye mikono ya askari, whether ni kwenye mikono ya nyumbani ya mama, ya baba au ya nani, kipo mahali popote. Na kwa mantiki hiyo, sisi kwa sababu ya hiyo pale Mbeya sasa, baada ya kufariki yule bwana, mitandao na kila kitu, na wakati yule mheshimiwa waziri wangu nadhani alikuwa Mheshimiwa Simbachawene kama sikosei, kanipigia simu pale, askari hao wameua, wameua. Nikamwambia sawa, haina shida, ngoja unda tu timu yangu ndogo. Lakini baadaye nikajiuliza, hivi kama askari anamsimamisha mtu barabarani halafu hataki kusimama, halafu baadaye ndio tunakuja kumkamata, hivi askari wangu hapo anakosa gani? Jamani, hapo anakosa awili? Nikasema hapo hana kosa. Ndio maana nikarejea, tii sheria bila shuruti. The same statement, the antonym of this statement, unyume wa statement hii ni kwamba wapo wanaotii sheria kwa shuruti. Kwa hiyo kuna muda katika mazingira hayo pale mmesema sitatumia nguvu ila mpaka iwe kwa mujibu wa sheria kwenye wimbo wenu. Na kwa mantiki hiyo, Mheshimiwa Rais kumbe naye alikuwa ananitega tu. Baadaye nikasimama nikasema hakuna askari mwenye kosa, kaendelee na kazi. Mheshimiwa Rais naye kumbe akasema sasa huo ndio uongozi. Kwa nini? Kwa sababu askari jambo lile lilikuwa lazima tusimame imara kutetea. Utakapokuwa umelifanya peke yako jingine la kumisbehave, hilo utalibeba mwenyewe, lakini lile lilikuwa lazima tutetee. Kwa hiyo hayo ndio mambo ya msingi. Lakini jambo la pili, kila mpiganaji kutengeneza kiasi katika maisha yetu. Kiasi katika maisha yetu. Kila siku namwambia afande, sisi hizi nyota huko mbele kote huko, tukiamua kuchukua boti yetu usiku tukaanza kupiga patrol ambayo dhamira yake wala sio ya kiserikali, dhamira yake ni sisi tupate fedha. Tukaenda kukamata majamaa yenye hela huko mengi tu, tunashindwa ama hatuwezi. Kwa lugha nyepesi ni kwamba tunaweza vizuri kabisa kufanya namna hiyo, lakini jiulize, mbele ya hayo utafaidika nini? Kwa hiyo usipojenga kiasi katika maisha yako ya utumishi, mwisho wa siku utajikuta unafanya mambo ambayo hayapo. Ndio kuna mwanafalsafa mmoja anasema unaukana uwanadamu kwa kuwa tu wewe ni masikini na una accept kuwa nguruwe aliyejitosheleza, kwamba eti tukuite mwanadamu au tukuite nguruwe. Unasema kama mwanadamu utakuwa maskini, it's better to be pig. So you choose or you opt to be satisfied pig while we are not poor. Tukiamini our poverty signs ita denote a meaning kwamba sisi ni waadilifu, lakini ni actual fact, uadilifu na umaskini, these are two terms quite different. There is no even any element of synonymity within these two concepts. Ni concept mbili tofauti kabisa. Ukishakuta kiongozi anazungumza namna hiyo, ujue hata yeye mwenyewe hajielewi. You can be rich na ukawa mwadilifu.
Unaweza kuwa mwadilifu lakini uliye tajiri. Kwa mfano, afande hapa, kuwa tu ZPC, maana yake anaweza kuwafahamu watu wengi, akajua wema na wabaya. Kuwa tu ZPC anaweza kuchungulia fursa nyingi ambazo anaweza kuzifanya with all integrity na kila kitu. The same kwako na kwa mwingine na kwa mwingine. Zamani, reverse back, or let's now take a short tour back to history. Angalieni kwa mfano miaka ya kabla ya miaka 1985 pale watu walikuwa wakati hata benki hawaruhusiwi kukopa kwa sababu hata mishahara yao haikuwa hivyo. Lakini baada ya muda kwenda, nao watu wanaruhusiwa hata kwenda kwenye mabenki kukopa. Benki inafanya trade na wewe. Kwa nini wewe usifanye trade na benki, na kwa nini wewe usifanye trade na mtu mwingine? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo jiweke kwenye position kwamba mimi naweza kuwa na tajiri mwenye fedha zangu za kutosha, lakini nikasimamia misingi iliyonyoka ya umma. Kwa hiyo naombeni sana tusichanganye concept ya umaskini na uadilifu. Umaskini ni ujinga. Nataka niwaambieni kabisa, kwenye moja ya sign ya ubeberu uliokomaa, everything, kila kitu unachokifanya kinakuwa commanded na pesa. Kwa hiyo usipokuwa na pesa kwenye mfumo wa ubeberu uliokomaa, lazima utadhalilika. Si mnanielewa mpaka hapo? Lazima utadhalilika. Sasa uitoe wapi pesa? Hapo ndio tunatofautiana. Mwingine anasema ngoja niende nikaue, nikateke, nikaibe, nikafanya namna hii nipate pesa. Sasa a leader wa aina ya mpiganaji wa askari, think twice before hujafanya hiyo action, ili uweze kujua kwamba naendaje, mambo yanakwendaje. Jambo la sita, kama kiongozi lazima uwe consistent to the purpose, lazima uwe focused. Wazungu wanasema a secret of success is consistency of purpose. Wewe umekuwa mtumishi wa umma, umejipa matumaini gani? Umejipa muda gani ya kuishi kwenye utumishi wa umma? Kama umejipa 5 years, that's fine. Kama umejipa mpaka miaka 60, mpaka miaka 55, mpaka miaka 65, basi jiulize kwamba hapa katikati kisipite chochote kinachoweza kukwamisha hiyo consistency yako. Ko be focused na be consistent kwenye purpose. Focus kwenda mbele. Ukienda kwa namna hiyo mambo yanakuwa mazuri zaidi. Na jambo la saba, kuisemea vizuri nchi yako na amiri jeshi mkuu wetu. Unaweza kuwa umekwenda mahali, wewe ni askari, unamwagilia moyo wanaita. Ingawa Profesa Janabi anasema lazima unywe bia moja kwa saa moja. Maanake Profesa Janabi ameleta mfumo wa drip irrigation, ni kama umwagiliaji wa matone, sababu saa moja unakunywaje bia moja? Na kuna wengine unawaambia acha bia, utaunguza maini. Anasema mbona wapo wengi waliokufa na maini yako salama. Sasa hii haieleweki. Lakini hoja ya msingi, unaweza ukaenda mahali ukajikuta katika kunywa kwako na kila kitu, katika kumwagilia kwako moyo, umeanza kuzungumza vitu ambavyo havipo. Sisi bwana, sisi bwana. Unapoisemea vizuri nchi na amiri jeshi mkuu, semea vizuri pia your leaders, viongozi wako katika jeshi. Semea vizuri pia viongozi wako katika jeshi. Si unakwenda kule unaanza kuongea vitu ambavyo havipo. Unaanza kuona kama wewe ndio una nafasi kubwa ya kuwa ZPC, ya kuwa RPC, ya kuwa sijui nani. Hapana. Na kudisclose kwenye wimbo wenu mmesema sitatoa siri. Je, is that the reality kwenye grounds?
Kwa hiyo kuisemea vizuri nchi na amiri jeshi mkuu, watumishi wa umma baadhi huwa mwezi wa sita, mwezi wa tano baada ya Mei Mosi. Jamani vipi? Rais hajatupandisha mshahara. Nchi hii bwana ngumu sana nchi hii. Sasa na hapa naongea kiongozi na ni mtumishi wa umma. Nchi hii ngumu sana hii. Sasa wewe fikiria, wewe umekuwa ni mtumishi wa umma na umeamua kuwa mtumishi wa umma. Na kitendo cha kuamua kuwa mtumishi wa umma automatically kuna vitu umevikataa. Mimi kuna watu waliniambia kasome PhD, nikaenda nikajiandikisha chuo cha Dar es Salaam. Nikiwa library nikasikia sauti yananiambia ondoka utakuwa maskini. Kwa nini? Kwa sababu the more you go up unaongeza ustaarabu sana. Kwa kuna baadhi ya vitu hata wakualika wanasema dokta atahitaji hela nyingi, kumbe wewe unazihitaji. Unapozidi kwenda juu una uwekezi kwenye mali. Unapozidi kwenda kusoma juu unawekeza kwenye intellectual wealth, kwenye utajiri wa fikra. Na utajiri wa fikra sio mali, ni mpaka utakapo convert intellectual wealth kuwa property wealth. Napo ni mchakato wa hiyo conversion kwenda kuwa kwenye property wealth. Kwa watu wasikia dokta mzima anatembea kwa mguu hana hela. Alichowekeza ni utajiri wa kuzungumza peke yake barabarani, philosophy. Wewe unadhani anazungumza peke yake? It's not. Hazungumzi peke yake, anazungumza na ulimwengu katika vitu visivyoonekana. Sasa at the end of the day wanasema huyu jamaa amepata uchizi. Hapana. Yeye anauona ulimwengu mwingine. Lakini kikubwa, baada ya masomo hayo dunia inakuuliza, education umeshaipata, mimi ubeberu uliokomaa niko hapa, nahitaji fedha kwenye kila jambo. Ndio unahama hatua ya pili ya kutumia resource ya intellectual wealth kuiconvert ili iende kwenye property wealth. Usipofanya vile, maisha tena yanakuwa magumu, pamoja na kwamba una ma PhD yako. Kwa hiyo ndilo jambo la msingi sana la kuliangalia wakati wote. Kwa hiyo neneaneni na semeaneni vizuri. Kama kuna kasoro zozote, mtaingia ndani kuweza kuzungumza kuhusiana na hayo. Namba 8 ni ushirikiano. Ni ushirikiano. Tuishi kwa ushirikiano. Kama nilivyowaambieni, mimi kama mkuu wa mkoa, wasipokuwepo maafande na makamanda hawa, najiona kama naelemewa. Kwa nini? Kwa sababu nimeamini kwamba kupitia wao kuna daraja la kuvuka vizuri katika leadership. Lakini vile vile lazima pia ushirikiano kwa ujumla na jamii, ushirikiano kwa ujumla na kizazi chako. Tunapojenga huo ushirikiano ndio tuna move vizuri, ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri zaidi. Namba 9, 2024 na 25 tunaingia kwenye mambo ya chaguzi. Ni pahala ambapo panahitaji uweledi mzuri, umakini mzuri na kushirikiana vizuri sasa katika namna kubwa ya kulinda amani ya taifa letu. Kuna wakati fulani mpaka viongozi wote wanatuuliza, jamani, Dar es Salaam mmepeleka wapi ujambazi? Mabunduki mmepeleka wapi? Hii manake ni sifa kwa jeshi. Ni sifa kwa jeshi. Kwa hiyo hii namba 9 iendane na concept moja ya ulinzi endelevu wa taifa letu na wa mkoa kwa Dar es Salaam kwa ujumla wake. Lakini mbili, kutowachekea wote wanaoingia kwenye nyavu ya kuiharibu amani yetu. Mtu kashika mapanga kutishia watu, kashika mapanga kukatakata watu. Kwa mfano kule Kigamboni kule nimeona juzi juzi hapa, na washukuru sana mnaendelea pia kudhibiti. Hata Hata kama angekuwa ameshika kisu, naombeni sana jeshi lisimchekee mtu huyo kwa aina yoyote. Nyie mnafahamu by philosophy tu, askari hatuwezi kulingana na idadi ya watu, na kwa mantiki hiyo kila mwisho wa mwezi huwa tunapitisha vibali vya umiliki wa silaha. Kwa hiyo by concept ujue kwamba kama tuna population ya watu wasiopungua milioni karibu 6, kwa kuwa Dar es Salaam ndio kitovu cha kila mtu, hatuwezi kukosa bunduki binafsi 800,000. Kwa hiyo tunapopigana katika hali ya kawaida, tujue kwamba pia kuna zile tulizopitisha wenyewe na zipo ambazo hatukuzipitisha, zimepita kinyemela, wanazo raia. Kwa hiyo when you fight, get aware of all this, kwamba naye anaweza kufight. Kwa mtu yoyote ukishakuta una nyota yako hapa, una mavyeo, ukikuta kwenye eneo lako linatikiswa na vijana vijana wengi wanaharibu haribu, wanakuharibia na wewe pia. Kwa yule ni kutomchekea, lazima kukabiliana naye vizuri kabisa kama inavyotakiwa. Na jambo la 10 la mwisho, afande ZPC, tupange siku tuwe na chakula cha pamoja, ila cha usiku na afande. Katika chakula cha jioni wanasema ni muda wa kujiinteract, wa kuinteract, tunakuwa formal. Wanasema usiku wa askari. Huyu atapata uwezo wa kumsogelea huyu na kumwambia hiki, na huyu anapata uwezo pia wa wanasema you get time to air out freely what you think then may fit best katika masuala mazima ya majeshi yetu. Kwa muda utakapofika afande, nafikiri unaweza kaunda timu chako kidogo, na mimi nitakufacilitate ili angalau haya yaweze kuwa mazuri. Sasa msiishie kuweka soda tu. Hili sio kanisa. Awi. Baada ya kusema haya, nawashukuruni sana na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makamishna wote walioko hapa, wakaguzi na askari. Nitoe neno la shukrani. Kwa kweli afande, tunakuombea sana. Ulichokiongea kimegusa kila nyoyo ya mpiganaji yoyote aliyoko hapa, na hata yule ambaye alikuwa na nia ya kufanya kosa leo, naamini hatafanya. Tumpigie makofi afande.
Pasha, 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 pasha kwa nondo 10 za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa weza kutunasihi. Pasha, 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 pasha. Panda! Damu, haki, weledi na uadilifu msingi wa mafanikio yetu.
Afande mkuu wa mkoa, elimu uliyoitoa, maelekezo uliyoitoa ni yani, tungekuwa ni darasani kwamba watu wanatafuta degree, wanatafuta diploma, wanatafuta certificate, si chini ya miaka 2. Maelekezo na elimu uliyoitoa, mtu anagharimikia zaidi ya milioni 10 ili aweze kuipata. Tunakupongeza sana afande. Lakini la pili, nipende kusema kwamba haya uliyoyaelekeza nina uhakika tutayatekeleza, tutayasimamia na utapata mrejesho ndani ya muda mfupi, kwa sababu nyoyo za wapiganaji naamini zimebadilika na zimekuwa ni positive. Lakini pia kwa lile la 2025 afande ondoa shaka, sisi ni wa mkono wako, hakuna haja ya kupepesa macho, sisi ni wa mkono wako. Kwa hiyo tutakulinda, tutalinda dola inayotawala, tutawalinda viongozi wetu wote ili tuweze kuvuka salama. Mwisho, afande, tunakutakia afya njema na tunaomba sasa mpaka 2025 hapo tuwe wote, ili uone sasa hiki ambacho umekisema ulichoelekeza hapa tukulipe. Naamini tutalipa na tutazidisha katika yale malipo. Tunakupongeza sana, tunakupenda na tunaendelea kukushukuru, na tunaomba Tunapopata nafasi sasa, tukikuita afande wetu mkuu wa mkoa, tunaomba uje, kwa sababu elimu yako, maelekezo yako, tunaamini transformation yake ni ya watu wote ndani ya jeshi la polisi, kuanzia maofisa wakaguzi na askari wa cheo chini.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.